Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Jambo la kwanza nianze kwa kuwafahamisha wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba wanafunzi wetu wa darasa la saba walifanya mtihani wa darasa la saba na wakafaulu, na sasa tuko kwenye hatua ya wanafunzi kuelekea kidato cha kwanza kwa wale waliofaulu. Mkoa wetu wa Katavi uliweza kufaulisha wanafunzi 13,887 kwa maana ya wanafunzi wote waliokuwa wamefanya mtihani wa darasa la saba. Na ninayo furaha kuwafahamisha wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba kwa mujibu wa tangazo la Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, waziri mwenye mamlaka ya serikali za mitaa, tayari ameruhusu wanafunzi wetu wote 13,887 waweze kupangiwa kwenda kidato cha kwanza. Kwa maana hiyo, furaha yangu ni kwamba wanafunzi wote waliofaulu darasa la saba sasa wamepangiwa shule za sekondari kwa ajili ya kuendelea na masomo ya sekondari kwa maana kidato cha kwanza. Na katika wanafunzi hao wapo ambao wamekwenda shule za bweni na shule za kitaifa na wapo ambao wamebaki katika shule zetu za day. Kwa hiyo kwa ujumla wake wanafunzi wetu wote waliofaulu kama nilivyowataja wamepangiwa. Swala la pili ni namna gani tutawapokea wanafunzi hawa. Tayari kupitia jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais kuendelea kutuletea fedha katika mkoa wetu wa Katavi, mahitaji ya kuwapokea wanafunzi hawa ni vyumba vya madarasa 283 kwa mkoa mzima, lakini tayari tunavyo vyumba 311 sawa sawa na kuwa na ziada ya vyumba 28 kwa mkoa mzima. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kuhusiana na namna wanafunzi hawa watakavyoanza masomo yao kwa pamoja itakapofika tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini pia tuna swala lingine linalohusu elimu. Swala la pili ni swala la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza pamoja na darasa la awali. Katika miaka iliyotangulia tumekuwa tukifanya vizuri katika uandikishaji huo, na kwa sasa hivi tunaendelea kusisitiza kwamba tuko katika kipindi cha kumalizia uandikishaji wa wanafunzi kuingia darasa la kwanza pamoja na darasa la awali, na mpaka sasa hivi uandikishaji umefikia asilimia 34.2 ambayo kwa kweli ni asilimia ndogo. Na kwa maana hiyo nitatoa wito wa kuhimiza wazazi, walezi pamoja na jamii nzima na viongozi kuhakikisha kwamba wanaamsha hamasa na kuwakumbusha wananchi wetu kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanakwenda kuandikishwa. Wanafunzi wa darasa la awali wataanza na miaka 4 na wanafunzi wa darasa la kwanza ni miaka 5 mpaka miaka 6. Sasa nitoe wito. Jambo la kwanza kwa wanafunzi wote waliofaulu kuingia kidato cha kwanza ambao wamepangiwa shule kwa asilimia 100, niwatake wazazi, walezi na viongozi wa serikali mpaka ngazi ya kitongoji kuhakikisha kwamba wanaanza kufanya ufuatiliaji wa kuhakikisha wanafunzi wote wanaripoti shuleni tarehe ya kufungua shule na wanaanza masomo yao kwa pamoja. Lakini swala la pili katika hilo, wazazi wahakikishe wamewakamilishia wanafunzi hao maandalizi yao yote au mahitaji yao yote yatakayowawezesha kuanza masomo yao tarehe 13 Januari mwaka 2025. Lakini jambo la tatu, wanafunzi wa darasa la kwanza na darasa la awali bado tuna asilimia ya chini, asilimia 34.2. Niwatake wazazi, walezi, walimu wakuu wa shule za msingi kuhakikisha kwamba wanatoa hiyo hamasa na wazazi wahakikishe wanatimiza wajibu wao wa kwenda kuwaandikisha wanafunzi wote, amini watoto wote wenye umri wa miaka kuanzia miaka 4 kuwapeleka kwenye shule za msingi waweze kuandikishwa darasa la awali na wale wenye miaka 5 mpaka miaka 6 kuandikishwa darasa la kwanza. Lakini swala lingine, viongozi wa serikali wahakikishe kwamba kwenye maeneo yao wanawafahamu watoto wote ambao wana umri kuanzia miaka 4. Wahakikishe wanasimamia watoto wote wenye umri kuanzia miaka 4 wafike katika shule za msingi kwa ajili ya kwenda kuandikishwa. Nikisema kuanzia miaka 4, maanake kuanzia miaka 4, miaka 5, miaka 6, miaka 7 na kadhalika. Kwa upande wa elimu, swala la mwisho nisisitize kwamba Maelekezo ya serikali ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapata chakula cha mchana shuleni. Niwaagize walimu wakuu wote wakisimamiwa na wakurugenzi watendaji pamoja na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba katika mwaka wa masomo utakaoanza tarehe 13 Januari wanafunzi wote kwenye shule za msingi na shule za sekondari ni lazima waendelee kupata chakula cha mchana.
Hii ni Bugoma TV. Habari.